Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana.
Shoba shoba.
Hebu tuanzie kwanza nani kidogo.
Bwana.
Tuanze kwanza na burudani and then tutaingia sasa moja kwa moja deep kwenye mazungumzo yetu siku ya leo.
Ah,
Bwana, it's your boy East African boy hapa Chocho Brown wa Kishua. Bwana, leo hii hapa tunao maangamizi bwana kwenye raha zetu huku ndani ya Sadi TV. Bwana, kama unaweza kutazama kwamba nipo na Dani kama Dani and then huku yupo Balenciaga, Shoba Shoba yule pale, then tupo na Stasha Ayra Starr. Sasa hivi Vibrations wameniambia kwamba bwana umuite Ayra Starr.
Official.
Ah, bwana sasa bwana leo hii hapa bwana kwenye raha zetu bwana tuna vibe kuanzia time hii hapa mpaka baadaye kidogo hivi, kwa sababu tunalo balaa nene sana ambalo inabidi tuzungumze nao wadau, kwa sababu kwa kipindi hichi hapo bwana muziki umekuwa mashindano makubwa sana, and then sasa hivi bwana Nyagomani sasa hivi bwana hit bongo. Stasha bwana nataka tuambie bwana Stasha kwa namna anavyomuona Nyagomani sasa hivi anavyo vibe huko sasa hivi on trending kila muda, kila ngoma anaitoa on trending. Stasha vipi kwanza hapo?
ni sawa, hayo ni mafanikio yake mwenyewe binafsi.
Aje. Mambo anasemaje kwanza?
Safi tu.
Bwana nakukaribisheni nyote kwanza kwa pamoja bwana, karibuni ndani ya Sadi TV.
Asante sana.
Au vipi bwana?
Yeah.
Sasa hivi Balenciaga ametoka fulani hivi, mimi sielewi sasa hivi. Hebu jaribu kunielewesha kidogo namna bwana unavyoonekana.
Hapa kawaida sana bro. Kawaida sana, kawaida sana.
Kawaida sana.
Sana.
Shoba vipi hapo mzee baba?
Kidogo tu.
Au vipi?
Yeah.
Haya bwana, kwa kwanza kabisa bwana, nataka Shoba ujaribu kutuambia chochote kitu ambacho kipindi unakuja wewe huku sasa umekutana nacho kama kikwazo fulani ambacho kingekufanya wewe usiweze kufika kwa siku ya leo.
Ah, mimi sijaona kwa maana naona tumekaa vizuri kwa yeah, fresh tu. Tuko fresh.
Fresh kabisa. Stasha mgonjwa nini? Mbona mkono hapa mzee baba?
Mimi kweli mgonjwa. Yes.
Kinasumbua nini?
Mimi yaani sijifeel vizuri hivyo.
Sasa mbona kama ndo sielewi yenyewe, maana umekutana na kina Vibration naona hapa ndo uelewi kabisa au?
Yaani sielewi kabisa.
Kweli.
Alafu hapo hapo ndo nitaka niulize, hivi mnapangilia kuingia, yani kuimba labda nyimbo yoyote eh?
Bwana inabidi utuambie sasa hapo bwana, baada ya sielewi Stasha na Vibrations bwana tunawaona
Maana mimi nitegemea labda hata siku moja hivi ukawa umemwita Stasha ukampangilia labda muingie location kuhusiana na wimbo wenu eh?
mpya sasa.
Eh.
Ya, sema banga zipo, chupa zipo, zimefichwa tu.
Style. Ah. Shoba Shoba yani kikona nasema hii hapa style ya Shoba bwana.
Yeah.
Kweli naiona style yako mzee.
Yeah, style yangu mpya hii bro.
Stasha ndo style na wewe.
Mimi nimekuja kawaida, mimi sina stahili.
Au ndo mbona sijakutana kule kwamba Stasha style. Balenciaga vipi kitu?
Ah, sema pale sijahusika. Yeah, umesika vibration pale.
Kwa kama hajahusika mtu bwana tukutane naye.
Yeah, sema pale hakuna hata Tito Brown style.
Nakubali sana.
Hivi mnachukuliaje kauli ambayo Nyagomani alikuwa pale Wasafi afu akawa amezungumza kwamba hakuna wasanii wowote ambao wataweza kumshusha?
Yeah.
Nyie kwa upande wenu hiyo kauli imewafikiaje?
Nyie kama wasanii sasa. Tunaanza na Shoba bwana, tumwanze Shoba.
Ah,
Maana Shoba waga anamwangalia Nyagomani kwa jicho fulani, au ndo watu wa kutafsiri vibaya mzee.
Nafikiri ni yeye mwenyewe ndo ameongea hivyo, ila mafanikio yake yeye binafsi.
Yeah.
Kwetu sisi siwezi kusema eti tutamshusha sasa hivi, ni mpangilio wa Mungu. Kwa sababu kumshusha inategemeana. Yeah. Kumshusha sasa hivi sijui.
Balenciaga unatuambia nini wewe kwa hiyo kitu?
Ya, niseme mbuzi pale amejifili yeye. Sio hicho kitu. Amejifili yani kama imagine kama hapa kuna wasanii, kumbe kuna vichwa. Akina vibration, akina Stasha, so amejifili yeye.
Bwana Vibrations.
So mawazo yake.
Labda combination yenu kwanza, tunaanza Vibration na Stasha.
Yeah.
Imekaaje kwanza?
Ah, vibration ni vibration na Stasha ni Stasha. Sijui kama anafanya kazi sehemu nyingine ila sijui. Kwa hiyo vibration vibration, Stasha ni Stasha. Yeah.
Shoba bwana, ulikutana vipi na Stasha mpaka ikafikia hatua tunakutana na sielewi kule?
Yeah, nafikiri mchongo wa Stasha tulipata kwa producer ambaye ni Spedi. Kwa maana ngoma ya Sielewi tulitakiwa tufanye na binti fulani hivi. Ila producer alisema hapana, nyinyi mtameki naye huyu. Nataka nikutafutie mwanamke ambaye ana vocal kali. Kwa tukawasiliana na ndugu zake na Stasha, hapo tukampata.
Ilikuwa ni vigumu kiasi gani kumpata Stasha?
Ah, ugumu cha kwanza kupata namba ilikuwa ni kipengele sana.
Nice kipindi hicho hakuwa na phone. Ila right now Nice anayo. Kipindi kile kwa ni ngumu sana kumpata. Ila Spedi, yani Spedi sio asemaga sio alimuona dem fulani sio kwenye stories ya nani ya Sosi marehemu. Dogo kuna mkali sana mdogo wangu akiweka vocal ni balaa. Sio kitu.
Anatisha sana.
Tukampata chapu sana.
Bwana Stasha, kidogo utuambie namna ambavyo ulivyokutana na kina Balenciaga Shoba ilikuwa kwaje?
Ila
Na mimi kama walivyosema, mimi nilikutanisha nao hivyo. Yes, nilipewa taarifa na mzazi kuwa anatafutwa na DJ Spade. Yes, ndio yeye ikatukutanisha hivyo.
Kwa wewe ilikuwaje baada ya kupokea taarifa kwamba inabidi bwana uweke vocal kwanza kwa Vibrations hapa kuna sielewi na ndo hatuelewi kabisa sasa?
Yaani cha kwanza kwanza tuliongea kwanza. Yes, tulikutana na mabrother hapa tukaongea. Yes.
Hakuna namna labda uliangalia useme au Shoba bwana akifanya naye kazi kuna namna atanihitaji bwana kimahusiano.
Yaani pale ni kazi tu kazi tu yani.
Mimi mwenyewe nataka kugusia hapo hapo. Sema tu umewahi.
Shoba Balenciaga.
Yeah.
Kuna namna bwana tunapoonana au tunapokuta jinsia mbili tofauti zinafanya kazi sehemu moja, kuna kitu kama mahusiano hivi huwa yanaanza. Alafu isitoshe ni kwamba Stasha bwana sio msanii wenu Vibrations.
Yeah.
Kwa hiyo labda hakuna namna hivyo, labda unatamani kuingiza mahusiano hivi umvute Vibration tu wake pale.
Yeah, sema mtu anaweza kujifeel hivyo lakini ikatokea akashindwa kufanya, sio unajua mazingira.
Yeah.
Yeah, inawezekana sana.
Ila kuna namna unatamani.
Yeah.
Ndio mwambie sasa hapa hapa ili tujue.
Haya bwana. Bwana mwambie hapa hapa.
Ili tutangaze ndoa moja kwa moja kabisa.
Yeah. Bwana, inabidi tujue.
Ila mimi na swali la kichokozi kati ya Spy pamoja na Tolo. Mlifanya naye kazi alafu ikawa imeenda kweli, lakini sio wewe, sio nyie, lakini walikuwa wamefanya na nani na huyu mbuzi kama mbuzi.
Mfanya nane mbuzi, it's my time yenyewe sasa.
Sasa kwa upande mwingine sasa swali lipo hivi, kati yenu nyie sasa Spy huku Tolo, kwa upande ambao mnatakiwa kufanya nao kazi, nyie mnaweza mkachagua upande gani?
Wewe unasepa na nani kiufupi hapo? Spytol.
Right. Hii Spy ana ubora wake na Tolo ana ubora wake. Kwa hapo watu waamue hapo, mimi
Yeah. Bwana, tuishi nani?
Ndio tunataka tuijue hiyo, maana ni swali la kichokozi.
Ibidi tuijue. Yeah.
yeah.
Tunaenda na nani sasa hapo?
Ni ngumu sana mimi kuamua hapo, ni ngumu sana sana.
Maana si hivi soon mnaenda kuachia ngoma nyingine, lakini
Nafikiri sasa hivi bado
Hakuna mipangilio.
kuna mpangilio.
Stasha, tunataka tujue safari yako ya muziki bwana ilianzaje? Kwamba ndo mwanzo sasa picha linaanza, Stasha anaingia kwenye game. Ilikuwaje hapo?
Cha kwanza ilikuwa ni changamoto kubwa. Yes, so kitu ambacho naweza nikaongea soon hapa nikakimaliza, lakini naweza tu nikaongea tu kiuchache.
Bwana, kiuchache kidogo yale matukio muhimu ndo tunataka tuishi nayo. Bwana Shoba kuna namna anakuanga sema nataka nijue story yake. Wewe Shoba uko unajua story yake. Namna anavyojua alivyoanza. Balenciaga, unaijua?
Yeah. Mnasijui.
Kuna namna watamani pia kujua.
Yeah.
Bwana Stasha, tuambie mambo yale muhimu sana katika ile safari ambayo umepita, changamoto zile kubwa kubwa sasa zile ambazo mtu akizisikiliza kuna namna atajifunza pia.
Lakini from nowhere hizo ni inbox zangu, so mpaka niongee watu wasikie.
ili boyfriend wako asisikie.
Mimi sina boyfriend.
Stasha bwana, safari yake mara ya kwanza sasa ndo unaingia kwenye sanaa, unajitambua kwamba right sasa hivi nipo kwenye sanaa. Ilikuwa ni mwaka gani?
Alikuwa na mwaka 2010.
2010. Hasa kumbe kitambo sana Stasha. Balenciaga vipi wewe?
Mimi long time sana.
Na 2010 hiyo.
Sikumbuki maana ni long time sana, maana before kwa vitu vingi.
Afu ngoja mimi niulize kwanza. Kwenye kijiji chenu kuna msanii fulani hivi anaitwa Uplight na alikuwa anafanya vizuri. Sasa hadi sasa hivi hatumsikii tena. Hiyo mnaizungumziaje?
Uplight anafanya kazi Uplight. Sema msikia kile anafanya kazi.
Kuna namna nimekutana na Etanju bwana ya Polite
Kazi kali.
Ya Uplight.
na alivibe bwana, alivibe lens. Lakini kwa namna kasi tulikopo tunamfahamu Polite toka before na kasi alikopo nao sasa hivi, kuna Namna tunasema kwamba ameporomoka kidogo. Labda kwa namna unavyomtazamia Polite, labda kitu gani labda ambacho kinaweza kikawa kimepelekea yeye kuweza kuja down kidogo?
So unajua kwenye kushuka down inatokana na manager. Maybe kipindi kile alikuwa na manager mkali sana, bosi mkubwa, anatoa hela nyingi, so right now anatoa hela ndogo, akashinda kuzingatia, mtu akidai sijui kwa kazi yangu inatakiwa itoke kitu cha 800,000 hivi, jamaa anaguna sana.
Sikia bwana pale sana hapo.
Wa wewe kwa 50 mwanangu na kuhusu. Kwa tofauti sana. Kwa video itakayofanyika Dar es Salaam hapana.
Balenciaga wakipata meneja sasa nyewe mtafika wapi?
Fanyike cheti hapa. Balenciaga Vibration tupate manager kama yupi? Babu Tale.
Babu Tale.
Umemesha Babu Tale mzee baba.
Wa. Bro, ni ududu. Babu Tale sijui akina Moa, hata Diamond Platnumz. Hata Isukizi brother, tunaua sana.
Mnatisha sana. Bana Stasha, kuna baadhi ya video clips ambazo nakutana nazo mtandaoni. Kuna namna bwana nakuona kama Bichams, kuna namna yani unanichanganya kiufupi mpaka inafikia hatua show bana nibia serious bwana, huyu hapa ni Ayra Starr bwana. Nataka nijue kwamba mpaka inafikia hatua unakuwa unatengeneza zile video clips ambazo unakuwa unaimba na yule bimdada Joyless, I mean. Kwamba kuna namna, kuna kazi zingine ambazo zipo nini project kibao ambazo soon tutakwenda kukutana nazo hivi.
Yeah, kazi zipo. Na hiyo kuchange for now sijui anasikia kama Big Change sijui nani. Hayo ni mazoezi tu.
Kwa hiyo siri kubwa mazoezi. Shoba vipi na wewe naye bwana? Mpaka tunamsikiliza Shoba zile sound fulani mazoezi au?
Zoezi tu bro. Yeah.
Kweli. Au kuna ile mitindo ya tuna copy na kupaste.
Hapana.
Ah, hamna bro.
Hakuna hiyo.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna.
Hapana.
Ajabu.
Yeah.
Au vipi bwana?
Yeah.
Labda wewe mpaka inafikia hatua unafanya sauti au kufanya muziki wa namna unavyokuwa unafanya wewe. Ilikuwa very inspired na nini? Labda ni mtu gani ambaye uko unaona kwamba nikipita huku huku lazima nitoke huku.
Hapo yenyewe inatokana kwanza na style ambayo nataka niende nayo kwa huo mtu.
Tunazungumza style yako sasa. Maana sina mfahamu Stasha bwana ana style yake kama anavyofahamu Vibration. Mimi sioni hapa hawa jamaa wa Nigeria.
Sawa.
Sasa nataka nijue sasa ya Stasha nawe pia.
Na changamoto gani ambayo huwa unaipata ukiwa upo location?
Mimi changamoto hazikosi. Sasa sisi kwetu wanawake. Changamoto inakuja ni kubwa.
Changamoto gani? Kidogo kushare na sisi.
Hakuna. Lakini
Au kuna namna hapo umewahi kwenda location afu kuna baadhi ya ile sintofahamu maneno wanakuambia ambayo yapendagi hivi.
hizo zipo. Hata ukiacha na mimi wengine hizo wenyewe zinawatokea.
Maneno gani ambayo umewahi kuambiwa akakuuma sana?
Hapana, sijichonganishe na wengine lakini hapana.
Nataka tujue hapo hapo. Aje.
Lakini changamoto hazikosagi. Yes.
Sasa hivi ukipewa fursa uweze kuimba na Dogo Zuu, we unaweza ukatoboa?
Ni kweli.
Hiyo sasa nakuuliza mimi.
Sasa tunamuuliza nani Stasha?
Hata sijui.
Au vipi bwana? Muziki hapa nyumbani Balenciaga bwana, kuna namna kama ume grow up bwana. Unafikiria ni vitu gani ambavyo vinaongezwa hivi mpaka nafikia hapa muziki wetu sasa hivi unasikilizwa Tanzania sasa?
Yeah, niseme siku hizi tuna focus sana.
Tumehama.
Zoezi zimekuwa nyingi sana kwa wasanii. Maana ukichunguza vizuri before hapa kulikuwa wasanii wengi sana zaidi hata 1000.
Right.
Kwa kila mtu anaimbia kwenye koo, sijui nini. Kwa sasa hivi wamebaki wale ambao wanaimba vizuri, wana focus na zoezi. Unajua wanajua wanachokifanya ni nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni focus. Yeah, tuna focus sana.
Yeah.
Yeah.
Muziki umechange bwana, shoba shoba. Mpaka inafikia hatua mimi zamani kipindi naanza sasa kufuatilia muziki hapa nyumbani. Bwana mimi sikuwahi kukutana na sound yoyote kama mnayoifanya nyie. Nyie mlitarget nini kutoka na ule mtoko wenu sasa?
Kwanza cha kwanza ni kubadilika. Kwanza kuna washukuru wasanii wengi sasa hivi wamebadilika.
Yeah.
Waimbi kama vile zamani wanaimba. Sasa hivi watu wamebadilika sana na ndio maana inasababisha sisi tunaenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa zamani ilikuwa ni we we we.
Kila anayetoka hapo, au ilikuwa ni ile kwamba hela ndo zipo nje nje kwamba hata nikitoka mjomba kanitumia hela lazima niende studio.
Wanafanya nini?
Naingia studio.
Unakuta ni ndugu yake pale, brother yake amemshika nini?
Shangazi.
Anatuma hela tu anaingia studio anafanya ngoma.
Na vipi?
Ajali.
Naamini sana.
Yeah.
Stasha, bwana mimi nataka nijue kwa sababu nafikiri kipindi unakutanishwa na Vibrations sasa namzungumzia Balenciaga na Shoba Shoba. One page sasa.
Yeah.
Kipindi bwana unakutanishwa nao, kuna namna ulikuwa ushafanya project na msanii yoyote hivi?
Mimi nilikuwa sijaanza muziki.
Ulikuwa hujaanza.
Hebu naweza nikasema hii sielewi. Da. Hiyo kwanza jinsi ilivyotokea. Nilikuwa nishafanya project nyingi sana, lakini from nowhere nilikuwa sijaanza kufanya kazi ya serious kabisa. Yes.
Yeah.
Kufanya ile sielewi nisidanganye. Nikatana nikasema hivi mimi na kweli nisiingie kabisa nifanye muziki. Mimi nilikuwa mwana gospel.
Oh.
Yes, mimi nilikuwa mwana gospel.
Bwana, kuna safari ndefu bwana Dani. Kumbe Starsha bwana alikuwa mwana gospel bwana.
Yes, mimi nilikuwa mwana gospel.
Swali la kichokozi sasa, hapo ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Mimi zote nilikuwa nachapa.
Au vipi? Sasa anaonekana huyo.
Sasa ikiwa kwamba sauti zote unapiga.
Iwe sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani mimi sipigi. Lakini hizo sauti tatu mimi naweza nikapiga.
Napiga vizuri. Kumbe unatisha sana.
Sasa dada, sasa ilikuwaje ni labda ilikuwa ngumu vipi kwa sababu mtu anaifanya gospel. Unakuja tu mara sielewi bwana bongo flavor hiyo. Ilikuwa haikuwa ngumu nini kusema kwamba nitoke huku ni kama vile na ama ninahamisha mafaili.
Yeah, kwanza nilikaa. Kwanza nikawaza. Na jinsi nilivyofanya kazi na Vibration ilikuwa kazi ya moto sana. Kazi nzuri. Yes, ndo. Yaani naweza nikasema ndo nitamanisha afu
Au vipi? Wala hao ndo alikufanya ukapenda sana sanaa.
Yes, yeah. Nilikuwa napiga lakini sio nilikuwa sitaki kuingia.
Unaogopa nini kwanza?
Mimi nilikuwa naogopa maneno. Yaani kwa sasa hivi nachapa kama
Shoba kazoea bwana. Shoba amezoea. Na Balenciaga.
Wanaume ni sawa lakini kwa mwanamke unakuta ni maneno machafu sana.
Ila kuna ugumu kutoka kwenye gospel hadi kuingia kwenye nyimbo hizi za kawaida.
Ni ngumu.
Shauri ilikaa kama siku ngapi hivi mtu anakushauri bwana fanya.
Mimi nilipata washauri kama sijui 100. Usiingie, ingia, usiingie. Lakini kitu ambacho kisababisha mimi nikaingia ni mzazi. Kasema ifanye unachojisikia. Kama unajisikia kuingia, ingia ukafanye kazi. Mimi sikujui kama mzazi. Usisikilize maneno ya watu, fanya. Lakini kwa ukubwa zaidi ambao alifanya kabisa nikatamani ile ngoma sielewi nilipiga nikasema Tabidi na mimi basi kwanza tuachane nayo hii.
Kwanza subiri kwanza ile sielewi bwana umeandika wewe ile nani mistari yako ile pale?
Hapana, mimi nilitoka skani nikakuta biti ishatengeneza, nikakuta makaka zangu washaandaa verse.
Au vipi? Sielewi bwana. Sasa mimi nataka kidogo uchokozi kwa sababu kuna watu labda pengine hawajatembelea kule sasa. Kukutana nao sasa sielewi pale namuona Balenciaga yake pia namuona Shoba, Starsha huyo hapo. Starsha kagusa mara mbili, kuna namna aliingia afu akatoka then mwisho sasa aya we. Nikakutana nayo ya moto yani kwa kama mandonga. Yaani ngumi zilikuja spidi kama mapigo ya moyo. Sasa kidogo ya namna ambavyo ulifanya kulao kwa sababu unajihisi kidogo udhaifu labda uwezi kuturushia kidogo tuka vibe na kama tukutana kule sielewi sasa. Pale tunaanzia pale brother si Balenciaga unaonaje? Niingie kwenye muziki mimi moja kwa moja.
Naweza.
Kwamba nifanye nini sasa ili niwe mwimbaji mzuri kama Balenciaga?
Teacher wewe hapo
Safari ndefu.
Ana wanafunzi wake atakuticha.
Hapana, sichonganisha mimi sina wanafunzi kwa.
Kweli? Shoba, mimi nataka kuwa msanii ndugu yangu.
Teacher muziki huyo hapo.
Sasa mbona mimi nataka wewe sasa?
Sasa nyinyi wote kabisa mnanishtaki mimi.
Ana crew ya watu atakutichi.
Mnanishtaki mimi nyinyi wote. Wasogee wanaume wenzako basi.
Jamani, si ndio hivyo? Bwana wananikataa. Lakini tunafahamiana hawa jamaa. Wanajua na sauti mbaya. Unaona? Kwa kuna namna na mtu anakukataa kistyle. Nenda huko.
Hapo hapo kwanza.
Unaona bwana?
Hivi kuna uwezekano wa mtu kujiunga kwenye group lenu lile?
Vibrations. Vibrations.
Ikawezekana, yani ikafikia stage mkahitaji kuongeza watu watatu au wanne hivi mkawa wengi.
Ina ugumu tena ina urahisi.
Mbona kaguna kwanza? Balenciaga kuna nini kwanza hapo?
Watu watatu wanne. Timu ya mpira.
Kwa hiyo.
Itakuwa sana kwa
Kwa.
Amini sana.
Kipindi hicho ya moto bendi walikuwa wakifanya wanne.
Walikuwa wengi sana ya.
Unaona?
Hata Wasafi bwana walikuwa wengi.
No, tatizo watu wanashindwa kuelewa vibrations ni nini. Vibration kwanza ni tunaifanya kama lebo. Japokuwa kila mtu hajakuwa na issue zake, lakini hii ni kama lebo bro.
Yeah.
Sasa ifanye kama timu ya mpira, japo itakuwa ni kipengele.
Sasa zinatakiwa watu wengi lakini sasa kwa nini Vibrations watu wawili tu? Kwa nini watu wawili tu?
Watu wawili hapo, na ndio maana kwa maana nikwambia kuongezeka mwingine mtu wa tatu.
ina ugumu wake tena ina urahisi.
Sasa tukae kwenye vikao bwana.
Kwa maana inatakiwa mtu ambaye ataingia pale aendane na vibration, yani yawe
Nao wapite kwenye mikataba yani.
Yeah.
vibration tayari yani.
Kumbe inatakiwa elimu kwanza kabla ya kusainiwa pale.
Sana.
Sasa kwa nini Stasha mnamtamani pale?
Stasha anaendana na vibration.
Yeah.
Stasha unaisikia lakini.
Sio kitu.
Ushaambiwa hapo tayari.
Stasha na vibration ni the same.
Au vipi bwana?
Kwa hiyo ndio ile ameruhusiwa au bado?
Waniruhusu tu niingie.
Ila Stasha, bila ile mbambamba si unajua? Unatamani kukaa hapo Vibration lakini.
Yes, siwezi nikasema eti sitamani. Natamani kuingia.
Unatamani.
Lakini bado ina changamoto kubwa.
Changamoto gani sasa Stasha? Shobo pale kwa amechekelea pale. Sema namuona Stasha.
Wala siwaze, tupo pamoja.
Kweli.
Tupo pamoja, Mungu atabless.
Bwana, kila tukikutana na kina Balenciaga Shoba bwana, huwa anatudondoshia midundo fulani hivi. Utasikia tu vibration to the world. Bwana si nimepigaje kwanza ndani hapo? Imeenda.
Unaona? Kwa upande mwingine hapo sasa mimi ningeomba kama uchokozi fulani hivi ili tuone mautundu yako. Gitaa hiyo.
Alafu kuna gitaa bwana. Hapa inabidi bwana, inabidi hata mimi mwenyewe nilikuwa
Hii hata nayo.
Kidogo tu yani.
natamani kumwambia, si unajua?
Kidogo. Alafu jinsi unavyoidondosha hapo, hawa maticha wetu hapo ndo waanze
Lakini mimi kwa gita so sipo vizuri sana kivile.
kuliamsha. Sawa.
Oh, Stasha, tunataka tugusie gusie za juu juu wangu.
Sawa. Hata kidogo kidogo.
Yaani sije nikadhalika bure. Yaani bado nipo najifunza kwa.
Hapana. Tunajua kwamba wewe unajifunza, unaona? Na hawa ambao wapo hapa na wenyewe wanaweza wakaimba kufuatana na kile ambacho unakipiga, unaona? Kwa hiyo itapendeza sana tukiona jinsi unavyoigusia.
Kuna ile kupeana mizuka. Kupeana mizuka eti.
Ni
Right bwana hiyo.
Labda Shoba Shoba akipiga au Balenciaga itakuwa nzuri.
Wewe.
hivi.
Bwana Balenciaga, gusa mwanangu.
Ah, mimi sipajui.
Aguse tu. Nikupe?
Gusa hicho kitu, gusa hicho kitu.
Hapo sipaelewi hapo.
Nikupe?
Alafu Balenciaga mimi nataka nijue kitu fulani.
Unajua vitu kama hizi.
Yeah.
Hapa ni watu ambao wanaelewa maisha.
Kwa upande wako huwa una sauti fulani hivi, yani ukija ukiangalia na jinsi unavyozungumza ni vitu vile tofauti.
Mm.
Sasa hivi huwa unatumia mayai labda kwa kutengeneza sauti?
Au kuna mchongo gani unatumika?
I say, maana kuna sauti fulani hivi
Tuambie hapo.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe nishawahi kujiuliza, kuna namna nilimwangalia nilifikiria labda Balenciaga bonge moja la jitu.
imekusisimua. La jitu.
Unaona bwana?
Shavu mingi nini?
Hivyo. Sasa nakuja kukutana naye. Sasa mbona naweza nikampiga huyo mtu?
Yeah.
Bwana inatokana na nini bwana ukiwa kazini sauti nyingine, ukiwa normal ni sauti nyingine?
Unajua bana, zoezi tunapiga sana. Zoezi ndio muhimu sana. So unajua kwenye nyimbo zetu, nyimbo hazilingani, verse zangu hazilingani.
Yeah.
Kwa kwenye TikTok nimepita tofauti, kwenye level tofauti, kwenye sielewi tofauti, kwa hiyo sauti zangu zipo tofauti tofauti. Hata ukisikia kuna nini kwenye nani style tofauti sana.
Yeah.
Sio hicho kitu.
Tofauti. Mbona mnakuwa na utofauti, mnatuchanganya bwana Shoba.
Yeah.
Sisi tunataka tukuzoee, nikisikia nasema hapa Shoba kapita huko. Lakini mnatuchanganya.
Ila sauti ni ile ile moja. Unaona? Yaani sauti huyu akimalizia hapa, huyu mwingine akianza, wewe utafikiri mtu mmoja tu ndo ameimba.
Ushaona bwana.
Alafu sauti zinaendana.
Lakini yani mimi naona kuna namna nikimsikiliza Shoba. Yaani katika wimbo mmoja utamuona Shoba mara 4 au mara 3. Mara yuko hapa, yuko hapa. Kwa nini bwana unatuchanganya?
Sema ni kutafuta kitu kizuri tu kwanza. Ya kwenye kuandaa ngoma natakiwa mtu atafute kitu kizuri.
Yeah. Right.
Kama kuna kitu umekifanya kijamii kwenye verse yako unatoa.
Na vipi bwana?
Unaweza utatafuta punch ambayo itaendana na beat.
Bwana Stasha, katika muziki wewe unazingatia vitu gani?
Katika mziki. Okay, kama nani alivyosema, ni kutafuta kitu kizuri ambacho kinaendana na beat.
Au vipi bwana?
Yes, kama punch nini, ni vitu ambavyo vinatakiwa. Yeah. Feelings nini?
Hivyo.
Yes. Ni vitu vikubwa vya kuzingatia.
Ndio maana bwana kwenye ile sielewi, maana naizungumzia sielewi kwa sababu ni moja kati ya track ambayo nimekutana na wewe umefanya vizuri, yani umefanya poa sana. Ndio maana naizungumzia sana, lakini labda pengine umewahi kufanya zingine hatujawahi kukutana nazo.
Yeah, kuna zingine hamjawahi hata kusikia. Lakini from now hata wala msiwaze mtasikia.
Tutazisikia. Bwana tupe ahadi bwana. Mami napenda vitu vizuri. Nikikuona nasema hapo kuna msanii au vipi?
Ai.
Ndio.
Kidogo tupe ahadi kwamba tunakutana nazo hizi projects.
Mimi nikafikia labda utagusia labda atoe hata vocal.
Atoe. Bwana itabidi atugusie kwanza ile sielewi.
Sielewi ni kama historia fulani hivi. Ni kama movie.
Yeah.
Kwa hiyo kama yaani kama mimi na Stasha na Shoba tuko sehemu fulani kijijini sana, sio Tukatoka vijana kutafuta kazi, kutafuta hela.
Alafu wenye familia tuseme.
Tukamwacha sister na ndugu fulani sijui Sabiti. Kwa hiyo Sabiti alikuwa anasoma, unaona? Sasa Sabiti kipindi hicho ikatokea kafeli kisa hela.
Lakini kusoma anapenda.
Yeah.
Yeah.
Alafu tena si unajua mazingira hata ya kodi watu wanashindwa kutoa.
Hivyo.
Kwa town yuko tukiwa na Shoba, phone zikaibiwa, kwa sasa hata mawasiliano.
Kaona mawasiliano.
Kwa hiyo ikatokea siku tukapata nani mawasiliano ndo hapo sasa hivi sasa.
Sasa namba ya Stasha mliipataje sasa hapo? Ndo hatuelewi.
Kwa hapo ndio imekuwa ni sielewi sasa.
Na mimi nakubali sana ndugu yangu. Yaani mpaka hapo sina neno. Au ndo maana sielewi. Maana ndo mmeachana kwa muda bwana, hamjaonana.
Yeah.
Sasa leo hapa mnaongea naye. Ndo sielewi.
Sielewi kabisa.
Yeah.
Yale maisha ambayo mliimba mule ndani, labda umewahi kuyapitia?
Hapana. Ila kuna watu ambao wanaipitia ile maisha sana, watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mnawafundisha watu.
Tamani sana kuimba.
Yeah, kwa hiyo ngoma ilikuwa kwa sababu ya kugusa watu wengine.
Sema nakupata sana mwanangu.
Yeah.
Stasha, maisha ya vile nini tayari umewahi kuyapitia au familia yenu nini umewahi kuyapitia maisha kama yale?
Hapo.
Hakuna. Sasa umeimba nini afu akija kutokea?
Alinitokea kwa sababu gani?
Sasa si ndio kama vile familia mmekaa sehemu moja, maisha magumu, si ndio? Inakuja inatokea kwamba ndio ile brother wameepa kwanza kidogo kwenda kujitafuta. Sasa leo hii hapa bwana Stasha umepata simu. Brother si. Hebu nipe kwanza kidogo pale. Nipe kidogo maana bwana kuna namna kuna vibe sana.
Ndio kilichobaki tu.
Nikisikia brother si ni si au inakuwaje bwana?
Hii.
Hii. Bwana mimi naisikia si bwana. Bwana kidogo bwana tu vibe kidogo pale. Namna ulivyopita mule ndani. Shoba kuna namna alikuwa ananiibia si lakini sitosema. Au ni sanua si. Bwana pita kidogo mule ndani tu vibe kwanza na wadau. Sema kwamba kweli ndo Stasha mwenyewe yule. Kwa sababu umebadilika sana. Namna ile ulikuwa umevaa kofia sijui. Leo hapo acha umependeza bwana Stasha. Hebu turushie kwanza kidogo pale tu vibe. Sasa ngoma yenyewe ilikuwa na dance kweli? Ilikuwa na dance ile?
Hamna.
Haina dance. Bwana kumbe tupe kwanza vibe afu tutajua tunaishi nayo vipi.
Subiri kama dakika moja. Shoba, hivyo kwa uandaji wako ukiwa unaandaa wimbo huwa unachukua baada ya siku ngapi hivi unakuwa umemaliza?
Kuandaa wimbo, kuandika au
Kwa uandishi wako labda.
kuandika ni kufuatana na vibe ya muziki. Kwa sababu naweza kaandika ngoma sasa hivi. Kuna ngoma naweza nikaandika baada ya siku 2. Yeah, inatokana na vibe. Ila mimi sikuzoea sana kuandika ngoma siku 2. Kwa hiyo naweza kufanya melody leo na nikaandika leo.
Na ukamaliza yote.
Kufuatana na ratiba yangu. Leo niache tu hapo melody, kesho naandika.
Bwana, kabla tujaendelea mambo mengine bwana Dani, inabidi bwana tumsikilize na Stasha. Ushaona bwana, inabidi tumsikilize Stasha bwana. Labda kuna baadhi ya vitu bwana katuandalia lakini hatuelewi.
Unajua sababu ya mimi kupeleka mic upande wao? Kwa sababu najua alikuwa anafikiria jinsi gani ya kuimba.
Au vipi bwana?
Kwa hiyo ndo maana nimemwacha.
Stasha bwana mwanajeshi huyu. Yaani ni vitani kamanda na hii hapa mjegeje. Sema nao. Stasha sema nao bwana.
Yeah.
Wache.
Hatari.
Kidogo ile sielewi sasa. Na tusielewe kabisa sasa. Ila tutajitahidi tuelewe hapa.
Sitaki kuelewa. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuelewa.
Hadi uwe na D3.
Kidogo bwana Stasha.
Okay.
Haya.
Kabla hii mimi nimewamisi sana, hivi mtarudi lini? Na simu hii si ya kwangu nimeazima, sijui nifanye nini. Brother si tumedhalilishwa sana, yanatunadha tena sabiti shuleni asomi tena, kisa tuna mali.
Ya.
Yeah.
Bwana kuna mizuka fulani hivi.
Wacha.
Yeah. Blow, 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 miselewi. La, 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 la.
Yeah.
Sauti yake ya kisasa.
La, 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 miselewi. La, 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 la. Selewi.
Nakupata poa sana.
Ah, ya, ya, ya.
I see.
Bwana kuna namna Umebeba hisia kubwa sana. Mimi kuna namna uko mnanipeleka dunia nyingine. Bila shoba, bila Balenciaga kuni. Kuna namna akanigusa ya.
Kukurudisha.
Bana mimi kwa isha nane nilikuwa nimehama dunia nyingine.
Alikurudisha. Mimi mwenyewe nimeona.
Maana kuna usikie muziki, yani sauti. Kwanza hongera bwana.
Afu na sauti fulani hivi.
Mayai sana eh.
Yani
Nini siri ya sauti yako mbali na mazoezi? Kuna aina mayai nini na nini? Au vyakula fulani hivi unakula vinatengeneza sauti?
Yaani huyu nikizingatia maisha ya mtu tunachapa kwa vyote. Eti maharage yote ni vyote tunachapa.
Au vipi bwana?
Mimi sina style nyingine, ni mazoezi tu.
Mazoezi tu. Sielewi ndio sauti ya ngapi ile? Maana wewe unajua muziki mwanangu. Ndio sauti ya ngapi ile?
Mimi sijawahi kupitia.
Hii inakuwa sauti ya kwanza tu.
Sauti ya kwanza. Ya pili tunapitaje sasa pale? Au ya pili haikai? Na kuna sauti inaenda melody, si ndio? Na Shoba. Kidogo tusaidiane hichi kitu.
Ukikumbuka alisema kwamba yeye anaweza kutumia aina hizi tatu za sauti.
Tatu, anapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Bass afu namaliza mi?
Unamaliza wewe.
Hawasemaje Balenciaga?
Ndio tu.
Bwana, ya pili tunapitaje pale? Tunaanzia pale wapi? Sio ya kwangu nimeazima eh. Ya pili tunapitaje pale sauti ya pili? Na kuna namna inakuwa ngumu hivi.
Kuna nyimbo zingine zinakuwa kwa ngumu
Sema mimi nakupata sana. Sasa Inaenda.
Lakini pote mbona tu inaenda.
Hebu tusikie kwanza ya pili inapitaje.
Nakuwa mchokozi sana. Sasa kuna nyimbo zingine ukiweka masauti zinaharibika. Yes.
Basi tunataka tuo tu vile vituo kwamba la, la, la. Ya pili inashukaje pale? Itakuwa kumbe ni hivi.
La, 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 la.
Shoba, mimi naona kuna kitu amekisema pale Shoba.
Utakuja kuimba vice versa.
Nilimsoma vizuri sana. Shoba bwana.
Ila kwa upande, yani mimi ningependa sasa kwa kumalizia labda nisikie watu wawili na wenyewe wakicomplain, yani wakiimba, yani itupe ladha fulani kwenye huo wimbo.
Kuna namna, subiri tutabishana kidogo hapo. Sasa tayari imekuwa vagi hapa ndani. Hapatoshi hapa. Hizi zimekuwa raha zetu. Bwana, nakumbuka Master Boy, yeah.
Sawa.
Bwana, naye pia bwana balaa lake sana. Shoba na balaa lake. Lakini Stasha bwana inabidi watu wamfahamu kiundani. Au vipi bwana? Kwa sababu baada ya Vibrations wamefanya na Stasha, sielewi ya hatujakaa saa tunaiona nyingine, tunaiona nyingine style sasa tuna vibe nao mtaani.
Yeah.
Umekubali au unaipa asilimia ngapi kwanza nani?
Mimi style nimeipa 95.
Style yenyewe. 95. Tano unazipeleka wapi mzee baba?
Hizo tano kwa sababu hawajafikia pale nilipokuwa Wasafi.
Unataka wapi? Bwana, style yenyewe nadhani imekufikia.
Mimi nishafikia.
Alafu mama anaipenda bwana.
Yaani mama yangu anaipenda na
Hebu watupe kwanza story inakuwaje mama anaelewa ngoma yenyewe.
hata kwanza simuelewi ujue.
Au na yeye anazikwenda.
Mama yangu Mkristo lakini ananishangaza sana.
Au vipi bwana?
Wache.
Yaani kwanza asubuhi ni humu.
Style. Anapenda sana style. Ila
Yaani ngoma kali, yaani kila mtu inamgusa. Iwe mzee iwe nani, kila mtu inamgusa.
Bwana, it's my time hii hapa, style hii hapa. Nenda na wapi?
Hapo sasa unaharibu sasa. It's my time sasa ni ngoma nzuri, lakini ukija kuzingatia hapana.
Hapana nini sasa?
Hebu tu tafute ngoma nyingine, so style bana.
Bwana mimi nataka ndo tunasepa na ipi? Yaani hapa kuna mizigo hiyo. Afu yote kilo 5 5 mzee baba. Style hii hapa, it's my time.
Mi sina mengi. It's my time kwanza yani.
Mbona izungumzie it's my time kwanza kidogo hapo? Hii kama umeiweka hapa. Au ndo unaondoka nayo? Style.
It's my time mimi huwezi ukaweka pamoja na style hapana.
Sasa ipi kali sasa?
Aya, style.
Style.
Yes.
Sasa Shoba au kwa sababu unashindwa kuangalia.
Alafu sio kwamba eti napendelea kwa sababu ni my brothers, hapana.
Au na ndio maana
Mimi japo sifahamiani naye.
nitaka niulize kabisa.
Usiseme hivyo. Mimi naweza kusema kitu kizuri kila muda kinaongelewa. Okay, nani nikuulize kati ya style na nani na sijui nani It's my time wote chukua nani?
Ya. Hapo. Sasa hapo.
Usipendelee lakini.
Aha, sasa hapo. Sasa huyu naye bwana. Mimi nikimsema huyu.
Jibu kwanza.
Bro, ndo mimi
Nataka kwanza mimi unijibu. Mimi nimekaa kama nani?
Vipi eh? Basi sasa mimi nimekuwa jaji hapa. Mimi naangalia ubora kwanza, napenda muziki mzuri sana unajua. Sasa mimi sipendi muziki wa hapa. Sasa kama sipendi muziki wa hapa nadhani picha tayari umeiona. Kuna watu wamehama dunia huko sasa hivi.
Nigeria.
Hawako bongo, si unajua? Kwa kibongo bongo bwana inabidi tupige chini japokuwa kusupport muziki wa nyumbani lazima. Wote mnafanya hapa. Kwa hiyo mimi lazima nitembee kwanza na kidogo ya utofauti. Maana napenda kubadilika. Mkituzoea bwana mtatusumbua. Si unajua? Haya bwana. Sasa Stasha, kuna namna waga unagusa gitaa kidogo.
Mimi nagusa lakini
Nataka ugusie kidogo. Gusa kidogo.
Gita mimi napenda, sikia kwanza. Mimi gita napenda lakini bado sina mazoezi.
Kikubwa umetuambia kwamba mimi sio mpigaji. Sawa, tunajua wewe sio mpigaji. Kidogo unaifahamu kidogo, tu vibe nayo maana kuna namna Balenciaga nimezea mada na mwanangu. Mpe Stasha bwana nafasi. Apige gita bwana, mimi nataka ni vibe naye sasa hivi. Bwana.
Gita mimi napenda lakini
Nafasi ya upendeleo tunaitoa hapa ili aweze kutoa sauti.
Let's go.
Gita tu tuachane nayo. Maana mimi sina, yani bado najifunza, yani bado na siku sijui ngapi.
Kama ngapi? Hata mpigo mmoja hujui?
Mimi najua mpigo mmoja.
Huo tuishi nao.
Huo.
Ndio tutajua kabisa kwamba mwalimu anayemwelekeza Stasha.
Mwalimu wangu mkali, yani kila mtu akija kunifundisha.
Nani, Diki au nani?
Diki sio mpigaji yule. Hapana.
Au vipi bwana?
Diki wewe sio mpigaji.
Haya bwana.
Diki sio mpigaji kwa.
Kuna namna waga anagusa gusa lakini tunakutana nazo bwana. Kuna namna tumewahi kumkaribisha pia hapa hapa. Tukamwambia bwana Diki inabidi zilie kwanza kidogo. Bwana alitulizia Diki yule.
Si unakuta kuna kamoja tu amekaweka kichwani.
Hapo hapo na wewe unataka kutuonesha hapo hapo. Sasa inabidi tugusie kidogo.
Gita.
Tugusie kidogo.
Vitu mimi
Tupate melody. Basi hata usiimbe ufanye tu. Sauti inapenya sana. Bwana.
Tena sielewi eti.
Ai, ndo kabisa.
Mimi mwenyewe nimeshatoa nafasi ya upendeleo.
Twende kazi. Haya bwana. Stasha bwana, inabidi tu vibe sasa hapo hapo. Tunaanza 1 2 3 let's go. Au unaipiga wewe? Basi sawa. Hebu kutie.
Yaani mimi na mdudu mmoja, mwingine anachanganya. Maana sijui na siku ngapi hivi. Na siku ngapi tu, sina siku nyingi. Sina siku nyingi.
Sawa. Tutakuelewa, tutakuelewa. Oh. Umo.
Ai ai. Yeah. Ah. Asa mbona mwimbi?
Nikafikiri
Mshaisikia kwa itabidi sasa nyinyi mnanifelisha bana. Mpaka mimi naanza kuchoka.
Kuna namna Balenciaga alifinya hivi. Akaniambia bwana nipite. Nilifinya kwa mwanangu tulia. Tulia.
Kabisa mnanivunja, yaani mnanikatisha.
Inabidi sasa wewe tupe mwanga kwamba Shoba wao vibration bwana wanapitaje. Inabidi uanze wewe kwanza.
Yaani mimi kwanza kupiga hii hapo mimi naelewa staili zao.
Unatoa action basi.
Maana mimi hapa nilikuwa kakalili nikazingatia.
Au vipi? Kwa kuna namna unajifunza lakini unawataka binadamu.
Maana staili zao bana, nitakukalia kwanza ufikirie wazi mimi kwenda nzia wapi.
Au vipi bwana? Sema napata.
Msijione ndo nani, yaani mimi sipendi kupendelea, lakini kama kizuri kipo mimi nakiongea.
Lakini wasijione. Bwana,
Fanyeni kazi, wafanye kazi. Wafanye kazi, maana mimi napenda mtu akifanya vizuri. Mimi naongea.
Tunajiona.
So hivi nimesema hivi.
Hiyo kauli mnatakiwa muikalie chini kwa sababu ameiongea.
Ila hapana, ile pale kaanza ila, unajua? Ila msijione.
Yes, mimi
Hata kama nawasifia hapa bwana.
Mimi nilikaa nikasema, yaani hata ulete msanii. Mimi napenda
Hapo ni kama anamgusia mtu fulani hivi ambaye yupo juu.
Hapana, mimi napenda mtu akiwa anafanya vizuri. Tukizingatia muziki wa Mkembo na muziki wa, yani upo hivi.
Vitu tofauti.
Vitu tofauti. Utafikiri ni wanaija fulani ambao wanakaa Mkembo fulani hivi. Au nyie msikii?
Ya mimi nawapata sana. Napata sana vitu fulani Balenciaga. Ni itabidi mchape fimbo mtuambie kwamba itabidi mtuambie. Sasa bwana Stasha bwana, nafikiri time yetu bwana iko inatuacha. Sasa mbona urudisha nani gitaa? Mimi nataka ile ulivyoenda vile.
Ile.
Mimi inanikosha ya. Mimi nataka niwe mwimbaji. Sema Shoba ananifundisha kinoma. Shoba halali.
Tupe kapela tusikie. Ushafundishwa nini?
Shoba, yani wewe nipe gitaa. Hebu piga ule muondoko. Usikie napoondoka. Utanianzia sasa kidogo ili tupite humo humo. Shoba vipi nisikuangusha au?
Utakuja kudhalilika. Mwanafunzi wako.
Anaweza.
Niliandika wapi hapa pesa?
Tuto Brown.
Nayo sasa.
Sema hapo. Nikipita mimi wataniona vibaya watu hawa.
Tunamsikilizia Balenciaga.
Aliyafanya story. Da, melody bros, melody.
Ah, hiyo kitu imekaa.
Aliasame alodi. Ay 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 ay. Aliwachalia kodi. Amastasha.
Ah.
Piga kodi la doli.
Yo.
Ah. Ah.
Bana pita pale pale, rudi mule mule.
Yes, no melody baba. Sasa
Rudi mule mule mwanangu, umepita vizuri sana, umepita poa.
I just melody blast, freestyle melody, unajua?
Au vipi bana?
Yeah.
Sasa umetisha sana mwanangu.
Utadai jero mwanangu.
Au vipi? Kapita vizuri.
Mpaka basi.
Au vipi bwana?
Alafu hiyo jelo
Nataka nimsikie show.
Au vipi?
wenyewe labda ungeongeza 02 nyuma.
Haya we.
02 nyuma.
Inakuwa kama bei gani hivi?
Hatuke tuna nyuma au mbele tunaongeza.
Nyuma.
Huku yani huku.
Sasa ikiwa nyuma itakuwa njelo hiyo hiyo au vipi? Sasa si tunaandika hivi mwanangu, afu tunaenda mbele.
Wala siwazi.
Sasa zikija nyuma ni jelo ile ile au vipi? Eh bana.
Ai, brother ameua.
Yeah.
Bana mmetisha sana wazee.
Ah,
Bwana muda wenu bwana umekuwa ni muda tunaojisikia fahari au vipi bwana?
yeah.
Hii ndo Sadi TV bwana. Mzidi hapa ni nyumbani au vipi bwana?
Alafu
Yeah.
Inabidi siku zote nini muwe na moyo wa kushare nini kama hivi, tuna vibe, tunapiga story. Nini labda Stasha unaweza ukawa na lolote la kuweza kuzungumza na wadau nini wanaokutazama kupitia Sadi TV.
mimi ningependa hata baada ya wiki moja baadaye ili watufuate tena.
Hawa ni wanetu bwana, watafika hapa.
Unaona, maana kuna ugonjwa fulani ambao huwa wanautoa.
Stasha inabidi tu tunakaa naye kwa vikao, si unajua? Stasha kila wiki, vibration kila wiki mnakuja mnatutembelea. Au hii itakuwa ni ngumu wazee.
Ah, kawaida sisi wana family sana.
Ah, vipi? Naamini sana.
Waambieni basi ambao wanawatazama, labda kama kuna kauli yoyote ambayo mnatakiwa kuachia.
Neno lolote lile, si hatusemi neno la mwisho wala nini, neno
Sio neno la
Yeah.
lolote tu unaweza ukawaambia wadau, mashabiki zako, mashabiki wa Vibrations, mashabiki wa muziki mzuri, lakini pia
mwisho. Pia ambao wanafuatilia Sadi TV kwa muda huu.
Yeah, mimi niseme tu kwa fans ya Vibration. Nafikiri kuna kazi tumeshaachia.
yeah.
Style video ipo YouTube channel.
Yeah.
Kwa wazidi kufuatilia kazi na isitoshe kuna banga zinakuja.
Right.
Sio za kawaida, banga kali sana kiasi kwamba wazidi kufuatilia kazi. Yeah.
Takuwa vibe sana.
Yes sana.
Bwana Stasha, ruka na wadau wako bwana.
Cha kwanza guess I love you. Tunawapenda.
Right.
Na waendelee kutufuatilia tu kwa kazi ndogo ndogo. Yes, tunapenda support yao, kutufuatilia ndio kitu kizuri. Yes.
Wataka watu wakusupport nini Stasha?
Watusupport nini kimziki? Yes.
Bila meneja unaye?
Do.
Nataka niwe meneja sasa.
Wewe.
East African Boy Chocho Brown anasimama sasa. Stasha msanii.
Sasa utakuwa unanihoji, siku unakuwa manager. I make sense.
Au vipi? Right. Nakupata. Bwana, kwa kuaga sasa, kumpa salamu mama, brother, daddy, hivyo. Kuaga nini? Unaambia bwana lolote? Yeah.
Tutakutana da siku nyingine tu, hakuna kuaga.
Na vipi bwana?
Yes.
Bwana Stasha anasema kwamba akiaga sasa akirudi atawaambiaje? Abishe hodi au? Bwana shoba shoba. Bwana kuna namna ulikuwa unatamani sana kuimba mdau wangu. Au ndo nikupe time au?
Bana, muda umeshaenda au sio?
Naamini sana. Mwanangu, hebu ruka na wadau wako na kuaga mashabiki zako.
Yeah, nipenda tu kuambia kwa wafuatilie kazi kwa YouTube sasa hivi. Ya, na banga zinakuja sio za nchi hii bro.
Sasa hivi tupo kumewaka.
Ya, banga zinakuja. Shindo yani shindo shindo shindo.
Style hii hapa inafuata nini sasa?
Ah.
Hapo ni secret babu.
Ah, vipi?
Chana style blaza.
Alafu tunawapa kodi. Kuna collab kubwa. Kodi hiyo baba.
Yeah.
Tuishi nayo.
Kodi.
Bwana, hebu isave hii hapa.
Hiyo hapo inatoka tarehe ngapi?
Itakusaidia. Hii bwana tumeibia siri.
Hiyo ni kodi babu.
Tutakutana nao pia watatuambia.
Yeah.
Bwana, ishi nayo. East African Boy bwana, tulikuwepo kwenye raha zetu na Vibrations. Naposema vibration nazungumzia Balenciaga, Shoba Shoba, One Page, Black Genius, lakini pia namuona Stasha. Ni Stasha au Stasha?
Stasha.
Au vipi bwana? Yuko na nchanganya lakini inabidi tuishi nayo hivyo. Kasema kwamba bwana kuna project kibao ambazo amekuandalia wewe ambao unapenda burudani ya muziki wa hapa nyumbani au vipi, Nyaru Vibe, Nyaru Flavor.
Ni Starsha mwenyewe huyu hapa, Starsha. Bwana, tulikutana naye kwenye wimbo ambao alikwenda kushirikishwa na Vibrations, sielewi. Leo mimi nimeelewa. Kwa hiyo nitakuwa naimba pale naelewa. Au vipi bwana? Kwa hiyo bwana Dani, labda unaweza ukawaaga mashabiki bwana, ila kikubwa tu wasisahau kusubscribe, kushare, kulike na kudondosha comment zao kwa hichi ambacho wamekiona hapa, au vipi? Hebu zungumza na wadau ili kuweza kumaliza kabisa.
Mimi labda niseme kwamba tulikuwepo na jinsi unavyoona, yani wanatupia
Wametisha.
Hadi mimi mwenyewe nashindwa nianzie wapi niishie wapi.
Yaani wametisha balaa, unajua eh?
Kama jamaa wanatisha kwa jinsi wanavyofanya, ni watu wa kufuatilia sana.
Naamini.
Maana hapa kambini tuna vipaji vingi. Unaona?
Na kusoma mzee baba.
Sina kingine cha kuongea zaidi ya kusema kwamba karibuni tena.
Bana, sisi tunashukuru sana. Niwatakie kila la heri.
Shukrani.
Vibe kinoma, msichoke tena, njooni nyumbani, tuna vibe sana. Bana, hizi hapa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.